Siku ya jana, mchezo uliowakutanisha mabingwa mara nne mfululizo Simba wakiwa wapo ugenini huko mkoani Lindi dhidi ya Namungo. Mchezo ulimalizika kwa Simba kupata sare ya kufungana mabao 2-2. Upande wa klabu ya Simba mabao yao yaliweza kufungwa na Shomari Kapombe dakika ya 42 pamoja na Kibu Dennis dakika ya 78, huku mabao pekee ya Namungo yaliweza kuweka kimiani na Jacob Masawe dakika ya 8 pamoja na Obrey Chirwa dakika ya 54. Lakini moja ya tukio ambalo lilikuwa linatazamwa ni aina ya goli ambalo lilikataliwa la Obrey Chirwa, ambalo kwa upande wa mwamuzi aliamuru kwamba Obrey Chirwa alikuwa amecheza madhambi kwa Henock Inonga. Baadhi ya mashabiki wengi baada ya kutembelea comment walikuwa hapa wameandika kwamba goli lilikuwa ni halali, kwamba hakufanyiwa faulo Henock Inonga. Lakini pia wachambuzi wa soka wameweza kuchambua tukio hilo kiutofauti tofauti. Lakini pia kama kawaida, mzee wa kipenga cha mwisho Osman Kazi naye pia ameweza kugusia goli la Obrey Chirwa. Hebu twende tuwatazame hapa wachambuzi kile ambacho wameweza kukichambua, namna ambavyo goli hilo je, lilikuwa ni halali au lilikuwa sio halali. Upande wa Osman Kazi, mchambuzi wa soka huyu wa Azam, lakini pia ndiye ambaye amekuwa mara nyingi anachambua matukio kadha wa kadha ambayo huenda marefali walikuwa sahihi au hawakuwa sahihi. Yeye ndivyo ambavyo amekuwa akionyesha hivyo mara zote. Upande wa Osman Kazi alichoeleza utata wa goli hilo ni kwamba kabla Obrey Chirwa hajaweza kukontrol mpira, tayari alikuwa ameweka mkono kiashiria cha kumsukuma Henock Inonga, hivyo ilikuwa ni faulo. Hiyo ni kwa mujibu wa Osman Kazi. Lakini pia upande wa mchambuzi wa soka Privadinho kutokea Kraus alichoeleza yeye ni kwamba kama Obrey Chirwa asingeweka mikono vile kwa haraka zaidi, tayari alionyesha ishara, lakini pia tayari alimgusa Henock Inonga, hivyo ilikuwa ni faulo halali. Hivyo goli ambalo lilifungwa na Chirwa na mwamuzi alikataa, mwamuzi alikuwa sahihi. Hiyo ni upande wa Privadinho. Lakini pia upande wa Jemedaru Saidi EFM naye pia ameweza kueleza hivyo hivyo kwamba tayari Obrey Chirwa alikuwa amenyosha mikono, tayari alikuwa amemchezea faulo Henock Inonga, na ndio maana mwamuzi moja kwa moja akaamuru faulo. Ya maana kwamba ilichotakiwa kufanya kwa upande wa Obrey Chirwa ilibidi amiliki mpira zaidi kuliko kutumia mikono upande wa Henock Inonga, na ndio maana moja kwa moja mwamuzi aliweza kuamuru kuwa ni faulo. Kwa upande wako unadhani ile ilikuwa ni sahihi, ni faulo au mwamuzi alichanganya kidogo? Toa maoni yako hapo chini. Kwa upande wa wachambuzi wao wamegusia hapo kwamba ilikuwa ni faulo halali, mwamuzi alikuwa ni sahihi. Kwa upande wako je, unadhani ilikuwa ni sahihi au ilibidi refa harufu moja kwa moja liwe goli halali? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.